Katika soka ni soka manake ni uwanja wa Bukhungu unakarabatiwa, kwa hivyo pia upo katika masala haya ya soka, manake uwanja ule utatumika katika soka, ambapo uwanja wa Bukhungu uliopo Kakamega utakuwa mmoja wa viwanja vya kimataifa nchini Kenya. Na uwanja huu unajengwa kwa gharama ya takriban mabilioni na unatarajiwa kukamilishwa rasmi mwezi wa Februari mwaka 2022. Je, ujenzi wake umefikia wapi? Waziri wa michezo kaunti ya Kakamega Kasim Were anaelezea matarajio na ujenzi huo wa uwanja huo wa Bukhungu.
Umesema kuhusiana na budget, mlitumia ile budget ya wastani, sivyo? Yeah. Nataka sasa tuzungumze baada ya uwanja huu kukamilika. Mtakuwa mnaandaa mashindano gani na gani, mnapanga kuwekeza vipi, kuregesha zile fedha kwa njia gani?
Ya kwanza ni branding. Nataka tufanye branding ya stadium. Unaona kama pale ile Kasarani inaitwa Safaricom Kasarani Stadium. Pia tunapania kwamba tunaweza ku attract wale corporate wakuja wa brand Bukhungu Stadium. Ikuwe maybe Safaricom Bukhungu Stadium and all that. Ya pili ni kwamba tunataka tu attract international matches. Ndio maana yake huwa tuna support Homeboys, ile timu ya hapa Homeboys, ili tukuwe na international matches zinakuwa held hapa Kakamega. Tuko na mkataba pia tunajenga na FC Leopards ambayo yuko na fan base kubwa hapa Kakamega, na mostly ule waziri wa michezo hapa huwa anakuwa patron wa Ingwe kule Western Region. So kwa hiyo tunapania kwamba hizi timu mbili zitaleta zile international matches hapa. Pia kando na hiyo kutakuwa na sehemu kadha wa kadha katika stadia. Kuna zile conference halls, kuna zile ofisi, kuna zile rooms ambazo zitatumika kwa hold wale wageni ambao wanakuja Kakamega, ambayo itasaidia sana katika kurudisha ile hela ambazo tulitumia kujenga hii stadium.
Fedha hizi mmetumia zitakuwa ni zile ambazo mnatengewa zenu za matumizi ya county, ama pia serikali kuu nayo kuna vile ambavyo wanatoa share yao na nyinyi mnatoa yenu?
Bado tunabembeleza serikali kuu kuja kuweza kutusaidia, na tunafikiria kwamba His Excellency Wycliffe Ambetsa Oparanya ambaye alikuwa na hii idea ya one of his mega flagship projects, ni kwamba serikali kuu inaweza kuja ili itusaidie ili tuweze kumaliza huu mradi kabla ya hii period ya governor kumalizika.
Sasa hebu niambie, tunategemea kuja kufungua lini rasmi uzinduzi ule, ama takwimu tu tukikadiria,
Nafikiria mwezi wa 3 2022 tutakuwa tuko tayari.
yaani kabla ya uchaguzi?
Uchaguzi ni mwezi wa 8, lakini nafikiria tutafungua kabla ya uchaguzi kufika.
Maanake itakuwa ni moja ya mafanikio makubwa sana ya kimichezo kutoka kwa Gavana Oparanya.
Governor Wycliffe Ambetsa Oparanya anapenda michezo, anapenda vijana, na nafikiria ukiangalia Kakamega County, hii ministry ya Social Services, Sports, Women Empowerment and Youth, tuko na ile program kubwa ya youth. Tuko na over 3000 people ambao wamekuwa employed hapa ambao ni youth ambao wanafanya kazi kadha wa kadha. Na nafikiria katika upande wa michezo aliweka kipaumbele kwa sababu hii ni flagship project. Hii Bukhungu Stadium, ile ya hospitali, they are both two big flagship projects ambazo zitasaidia Kakamega County kuweza kufikia ile lengo la kusaidia vijana.
Kidogo muda ndio umekawia kwa sababu kuanzia mwaka 2014 watu walitegemea, labda unaona ni kitu gani kilichelewesha?
Nafikiria ni cash flow. Cash flow kutoka kwa national government nafikiria imekuwa adimu. Unaangalia kama wakati huu tunangoja cash flow ile ya Novemba mwaka uliopita. So inakuwa kwamba lazima kazi iende polepole, lakini tunafikiria ile majadiliano tumekuwa nayo tunaweza fanya ku speed up ile process ili tuweze kukamilisha katika muda unaofaa.
Asante bwana.
Asante, nashukuru sana.
Haya, na ni waziri huyu Bwana Ali Kasim Were wa kaunti, waziri wa michezo kaunti hapa Kakamega, akisema kwamba itakuwa ni mwezi wa pili mwaka ule wa 2022 watakapofanya maajabu, yani Ulaya ndani ya nchi ya Kenya, na tena sio Nairobi, ni katika mji wa Kakamega, uwanja wa Bukhungu kuzinduliwa rasmi na kufunguliwa rasmi, ukiwa utaweza hata kutumika katika mechi za kimataifa. Nikiripotia Zilizala Viwanjani kutoka kwa katikati ya uwanja huu wa Bukhungu, mimi naitwa Ahmed Bahajj, na kama kawaida kutoka hapa tunapiga mstari chini yake.
Wajali mwana Bahaji ameanza kutafuta, ameanza kusonga songa nyuma hivi, nikajua tu anatafuta mahali pa kupiga mstari. Asante sana Ahmed Bahajj kwa kupiga mstari na waziri wa michezo. Kauli nzito hizo, manake tutarajia kwamba tutakuwa tunafuatilia.